Kingdom of God is with men.
Nchi ya Marekani. Nimeiona nchi ya Marekani na yenyewe ikiomboleza kwa sababu ya mmoja wa marais wastaafu kufa. Jambo la pili, uongozi wa Joe Biden kupoteza umaarufu miongoni mwa Marekani na kupelekea kupingwa kwa wazi wazi. Serikali ya Democrat, wale Democrats mwaka huu watapitia vipindi vigumu sana katika uongozi wao kwa sababu raia wataikataa Democrats, uongozi ulioko madarakani kwa sasa. Kwa hiyo itamwondolea Joe Biden ile heshima alionayo na utawala wa Democrat kutokukubalika tena. Kwa hiyo katika uchaguzi unaokuja kuna hatari ya Democrat kupoteza nafasi ya kuingia madarakani tena ikiwa hawatashughulikia mambo ya msingi katika nchi yao. Ni tukio lingine ni Marekani kujiingiza kwenye vita vya maneno na ya kijeshi na nchi za eneo lote la Asia. Kwa hiyo mataifa mengi kuanzia mataifa ya Kiarabu na mataifa mengine ya Balkan. Sijui kama hili mnalielewa. Mataifa ya Balkan ni mataifa gani? Kwa wale mliosoma, yatakuwa na tatizo na Marekani. Kwa sababu kuna namna Marekani anataka kuingia kwa namna ya kijeshi ili kushambulia URUSI kwa namna ya kumsaidia Ukraine, lakini hili litaleta shida kama atathubutu kufanya hivyo. Lakini jambo lingine ni vimbunga vitakavyotokea vingi sana katika maeneo mbalimbali na makazi ya watu wengi kufukiwa.